I hope mko poa watu wangu, sijui mmeshindaje mkalalaje huko. Haya, sawa watu wangu, hapa nimeona mambo ambayo kuna wakati mwingine huwa unasikia kuna watu wengine kitu ikihappen, unasikia wengine wanasema Elvis ni msaliti, Elvis ni msaliti. Sijui watu wangu hapo mmejionea nini hapo manake Elvis alivyoambiwa na hawa waende, alivyoambiwa na wakina Bravo wampigie nani, wapige simu nani, anaitwaje huyu Charles aje. Ni kweli Elvis alijaribu kutoa kale ka signal kama unasema nimwambie, unaona, wakamnyota kidogo hapa akaacha. But kitu mimi nili expect kuwa Elvis akija kumfungulia Charles mlango atamwambia ile zile za karibu, ama anamuongelesha zile za ofisa karibu sana, and then huku anamwambia nenda nenda, amsignal zile za nenda nenda, bravo bravo, juu akiwa ameangalia huku kwa mlango na aseme bravo, huyu hata iweza tumia style ya kwamba naongea na simu, acha niongee na simu na kuja ndio Charles atoke. Yaani ajifanye yongea na simu, amepokea simu kwanza, yatembea kidogo akiongea, kumbe ndio yosepa. Lakini Elvis hakufanya hivyo, mlango ukafunguliwa, wanaongea. Okay, kuna kitu moja Elvis amesema pale, akamwambia you are an intelligent officer. Hapo Elvis alikuwa anamwambia, yani alikuwa anamwambia kama wewe ni intelligent, just use your just sense kuna danger. Unaona, just sense kuna danger. Ni kama alikuwa na try kumsinyole na hiyo. Haya. Charles hakuwa na nini, but Charles akiingia pale amesense kuna kitu, amesense akawa yuangalia, sijui kama watu wangu mliona, ameangalia akaangalia, akawa yamsikiza Elvis mpaka anamuuliza unatumia nini? Umetumia kitu? Ah, uko sure? Uko sawa? Unaona, akashuku shuku shuku, but I don't know. Hmm? Sasa huyu Elvis huyu, hiyo muda yote wamekaa na Charles pale chini wakiongea, akimwelezea vile atakavyokwenda. Do you know nini Bravo hakuko pale? Na hiyo muda si angemwambia nani Bravo yuko hapa, wewe jipange vile utafanya nini, vile utakimbia. Unaona? Vile utakimbia msignal hivyo, lakini hakufanya hivyo. Wakawa tu wanaongea, naregelea mambo yo nini nini, akiuliza ulizwa hapo. And then kuna maswali Charles alikuwa akimuuliza Elvis, anajibu vizuri, anajibu vizuri sana. Hmm? Kumaanisha vile anajibu vizuri, kumaanisha akili yake pia yaweza kumwambia toka Charles uende ni kubaya, unaona? Hivyo ikawa hivyo, imeendelea. Charles ndio huyo hadi Bravo wametokezea. Akakasirika akasema, mimi ni mtu mtanishindisha na stress hapa, hebu boss njoo hapa uongee na wao, njoo uongee na yeye mwenyewe. Mimi mission nimemalisha, mission accomplished. Elvis amemaliza akisema nini? Si ile siku ulinifinya na wewe ni wakati wako wa kufinywa. So sijibu ndio hilo, kumaanisha pia alikuwa analipiza kivyake. Hapo ndio mimi naona ni kama naelewa hivyo, manake hiyo muda wamekaa, mimi nilijua ni, wakifungulia Charles mlango Bravo watakoko wamesimama nyuma, Elvis atashindwa na kumsignal huyu, lakini wamekaa wakaongea hiyo muda yote, na kina Bravo amejificha huko mpaka huyu akaenda kule akaongea na Bravo kidogo akarudi. Unaona, haizi kumsignal huyu akimbie, kumaanisha amemalizia na kusema nini? Mission accomplished. Wewe si ulinifinya hiyo siku, na wewe ni wakati wako wa kufinywa. Elvis huyo. Hmm? Na kumbukeni kuna siku tu pia hiyo siku walikuja wakichukua hiyo pesa ya Lamu. Nani Bravo alisema Elvis, nilikwambia pesa ikiingia naichukua, lakini nini naona nini notification, lakini pesa haingii, nimekujia hiyo pesa. Hayo tu ndio nimeona, nimesikia huruma kuona Charles alisaidia Dev sana, kwa sababu tukiongea ule ukweli amemsaidia pale, yani wenyewe unajua. Pia niliwaambia jana ya kuwa vitu vina happen na kusudi lake, kila kitu iki happen ina reason yake, tutajifundishia pale ama mtu mwingine atajifundishia na pale. Sasa si unaona watu wengine pia bado walikuwa hawajaamini Charles amebadilika. Wengi walikuwa wanaona Charles amekuja mission, unaona, lakini Bravo wamekuja wakiregelelea yale yale maneno, wakasema wewe nilikuwa tukinyima chakula nini babake David unampa chakula, nilikutuma uende ukidnap Dev, ukaenda ukakidnap mfanyikazi wake, wakati ule mfanyikazi wake ndio alikuwa complainer, anatuletea manini, anatuletea nini, ndio informer. Hmm? Haya tena kuharibu kabisa, ukaenda ukawa pia nikisema usipate Jared chakula pia wampa tena, kuharibu kabisa, ukamchukua huyu msichana ukamhepesha tena, kuharibu zaidi tena ukamtoa Ibrahim. Unaona sasa, watu wangu, si hii ilikuwa ihappen hivi iwe funzo, na pia watu wengine waamini ya kuwa Charles amebadilika na Charles wasimchukulie vibaya, kwa sababu Charles watu walikasirika naye wote, watu walikasirika naye wengi sana kuona alibetray, lakini kumbe yeye alikuwa ameenda vile alielezea, alienda kule kwa hiyo mission, alitumwa na bosi wake, na akawa pia yuko kwa mission na kusaidia kule, akawa yasaidia chakula, hata baba Dave akawa yuala nani anakula huyu nani Jared anakula, akasaidia pia kawa wasichana. Hata tuliona wale wasichana walikuja wakiwa wasafi, wako na afya mzuri, so unaona alisaidia pale, alisaidia akasaidia pia Officer Ibrahim. Lakini tushukuru Mungu kidogo ya kwamba mimi nilijua hapo hapo pia watamwambia Charles, haya pigia Ibrahim sahi kuja hapa, wamchukue Ibrahim, ama pigia Jared sahi kuja hapa. Unaona, hiyo ndio nilikuwa naogopa, lakini uzuri wamemfinyaga hivyo na wameenda zake. Na mimi ninajua roho si rahisi kutoka kwa mtu. Hata mimi niliona hizo zote vile wamepina hapo, nikajua ule ule Mungu aliyemsaidia Ibrahim vile alikuwa yualia huko, Dave nisaidie, Freddy nisaidie, wamempiga wamemfanya nini, hiyo mateso yote, nikajua kama kweli Ibrahim tumemsikia juzi akiongea, huyo huyo Mungu aliyemstiri atamstiri pia na Charles. Juu Charles alienda kule commission ameelezea, na hii imehappen yote hivi, Bravo aje pia yeye adhibitishie watu kuwa huyu alikuja huko, kumbe alikuwa anakuja kukua nani, ku take undercover. Unaona, hakukuwa amekuja kukua na sisi, kujiunga na sisi. Na hata mimi hiyo siku nilikuwa najiuliza, si unaona Charles alisema ati hata hiyo siku ya Mombasa ni yeye ndio alituma gani zifanye nini, zipotee, wakawa hawana gani, juu alijua hawa wanakuja, aliwaonea kwa umbali. Na tukiangalia kweli ile siku alivyokimbia Charles alienda akakaa muda mrefu sana, na aliendaga akienda na wale ndio wang'ang'ane pale, ndio Ndolo aende atafute ule marine polisa, huyo polisia, hata tujui huyo polisi mwenyewe naye alifanywa nini ule. Manake mimi najua, hata mimi nilikuwa namsikilia huruma, nasema hapa Ndolo leo umekosea, huyu polisi wa mtu hapa, huyu anani wa marine huyo. Sasa vile atakavyokwenda tu kuna nini, vile tu hawa watajua tu ni huyu, atakwenda kule, wale wenzake watamshika. Ama vile Bravo alitoka ndani, najua alikuendea huyo huyo. Manake kuna siku Bravo alisema wale officers ambao walikuwa pia wananifunga kwa mtu wakinipiga 3 are no more. Na kumaanisha sasa kama alifanyia huko, kumaanisha pia wa marine ule wa Mombasa wa mtu hapo pia naye alienda. Kabla Ndolo aje na huyo ofisa wa marine waje wamshike Bravo. So unajua ilichukua muda, waling'ang'ana sana hapo. Alafu mmesikia pia Charles anasema Mungu hufanya mambo yake, manake ile bot ilikuwa kwa ikuje ibebe baba ya Dev ilikataa kustart, ilikataa. Na kweli Mungu hufanya mambo zake vile anavyofanya. Ndio unaona kwa Biblia inatuambia my ways are not your ways, my plans are not your plans and my thoughts are not your thoughts. Ndio huwa sisi tukipanga hivi na Mungu naye anapanga vingine. Tunawaza hivi, Mungu yawaza hivyo. Watu wengine wamekuwa wakiwaza Charles hajabadilika, lakini Mungu anasema okay, sawa, vile hamjaamini nitafanya tukio moja hivi ili dunia mzima iamini kuwa Charles amebadilika. Acha Bravo waje wamfanye vile wamemfanya, lakini mimi niko sure Charles atakuwa tu ni amejifanya amezimia ndio waachane naye. Manake kuna watu ambao wakikuumiza inabidi ujifanye ni kama umeenda ndio waachane na wewe, wajue huyu ameenda huyu. Sasa tuombe Mungu iwe ni hivyo. Kitu imenisinya zaidi ni kwamba, na ndio nimeamini ile ya mwanzo vile ilikuwa yaenda hivyo, wajua nimeingilia kwa premiere ya mwisho. Hii ya kwanza siku kwako nimeifungua, nikawa nasema huu muda wote Bravo vile wanavyompiga Charles hapa ndani, yani hawa watoto hawawezi, Elvis hawezi kupiga simu akatusaidia usaidizi. Sasa ni siku kwako nimeona hii ya mwanzo hiyo. Kumbe ya mwanzo Elvis amesema nini? Njoo mimi nimemaliza mishoni yangu, ni wakati wako kufinywa, suli nifinywe vijolojolo, na wewe ni wakati wako kufinywa vijolojolo. Kumaanisha ndio maana pia angeweza kusaidia, manake vile walikuwa wamewekwa huko ndani ingekuwa ni rahisi sana kupiga simu ili Charles aje asaidiwe. But pia vile vile all things work for good to them that love God, kwa sababu akipiga simu, je, hao wengine waje washikwe wabebwe waende nao, itakuwa ni mambo mengine.
Lakini tusisahau hii watoto hawa kulalala kwa hii studio itakuja kufanya Devu pia maofisa wakawa wanakataa kuja kumsaidia, si kwa ubaya, ni kwa sababu hata kama ni wewe utakuwa utakubali mume wako atoke aende akasaidiane pale, si ati naongea kwa ubaya, ni ule ukweli tu, mnielewe, msinielewe vibaya. Itafikianga wakati kama hawa watoto watakuwa responsible, itafika wakati ile watu hawawezi kukubali bwana yake akawe aende kusaidia huko, manake watafungua studio, atachukuliwa. Mambo kama haya yatafanyika, wamwambie pigie mtu fulani, wapige, iwe ni hivyo. Unaona Njagi yuko wapi sahi? Oneni vile kila kitu vile kinaendelea, ona tu, ona tu. Na kama wangekuwa wanalala nyumbani, okay, tunaelewa Tycoon alikuja juzi, alikuwa yaishi na mamake, ndio amekuja kutafuta tafuta senti angalau na yeye ajistiri kwake, si ndio? But sasa vile wamebond pamoja yeye Elvis na nani, na Elvis si mtu wa wanawake tuseme, yaani wa kusema niko na mwanamke wangu anakuja kwa nyumba, si amchukue huyu nani wao wanalala pamoja. Kumbuka huko kulala kwa studio hiyo siku ndio ile hela ya Lamu ilienda. Kumbuka huko kulala kwa studio huko ndo Champe alikuja akachukuliwa. Kumbuka huko kulala kwa studio ndio haya yote yamekuja yametokea namna hii. Huko kulala kwa studio ndio haya yote yanatokea hivi. Manake kama hawa wakina Brava wangekuja kwa studio wakose mtu, wangempata wapi Charles? Hmm? Kama wangekuja kwa studio wakose hawa watu, si wangeenda, wangefanya vyao vya kufanya, watoke waende watafute plan B. Na hapo naye Mungu atakuwa amesaidia, labda Charles anaweza kuwa hata yuko busy mahali pengine wasije wakampata. Lakini sasa hii ya kulala hapa kwa studio itakuja wakosti. Mimi hata sijui wakati mgumu kama huu yenye imejaa mambo mengi wanapata hapo usingizi wa kulala. Manake mlango ndio huo ufunguliwa, mlango ndio huo wafanya nini? Hii mlango tu wa studio tangia ilianza kufanya, sijui wao wanapata wapi nguvu za kulala ama huo usingizi unatoka wapi bila kuogopa. Eh? Wasingekuwa wanalala hapa kwa studio, haya yote yangekuwa yanatokea. Lakini wanalala wale pia washawasoma akili, wanajua hao ulala huko. Hata wenyewe usema wakirekodi wanasema tunalala, mimi nalala, mimi si home. Unaona? Sasa hii kulala lala, mbona Devu ulala mara moja na akatoka mara moja na lala mara moja na huwa hawampati? Mbona pia hawa wasijiunge kama Devu wawe leo tulale kesho tusilale, yaani ile kucheza akili ya wale watu. Walale ni leo, labda walikuwa wamechoka, labda live ilichelewa ama kitu kama hicho, ama walienda mahali wakachoka, wanaweza lala hiyo siku, ama mvua yanyesha hawawezi toka, ama hawana nauli ya kutoka, ndio hivyo. Lakini sasa kila siku kilala pale, watu wakija wakiwashika, mnatia watu wengine hatarini. Ni hayo tu watu wangu, mnikomentia pale mnasemaje ama mmeona nini? Mimi nimesikia vile Elvis amesema na mdomo wake na hajaongelelea kwa nini, kwa hiyo vitu wamemvutisha. Manake maswali Charles amekuwa akimuuliza amekuwa yakiongea vizuri sana, lakini sijamsikia akiambia Charles, wewe jifiche, kuna kubaya hapo. Na walikuwa tu wawili hapo, sijamsikia. Na mwishowe amemaliza akisema kuwa mission accomplished, mimi ulinifinya hiyo siku na ni wakati wako na wewe ufinywe. So sawa watu wangu, nawapenda sana, nawapenda tu sana.